Taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka zinasema kwamba kutokana na hali ya sekeseke na sintofahamu ya vurugu na maandamano ambazo zimekuwa zikitokea kwa wiki kadhaa sasa, ambapo wananchi wa nchi hiyo wamekuwa wakidai mabadiliko ya serikali ya nchi hiyo, hali ambayo imepelekea rais wa nchi hiyo kujiuzuru na kuitishwa uchaguzi wa ghafla kumchagua rais mpya wa nchi hiyo. Taarifa zinasema kwamba chama kinachojulikana kwa jina la SLFP cha Sri Lanka chaunga mkono kambi ya upinzani. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutokana na sekeseke la vurugu ndani ya nchi ya Sri Lanka, wananchi wakidai mabadiliko ya serikali katika nchi hiyo kutokana na mdororo wa kiuchumi wa nchi hiyo, hali ambayo imepelekea rais wa nchi hiyo kujiuzuru na kupelekea uchaguzi wa haraka kumpata rais mpya wa nchi hiyo. Chama cha Uhuru cha nchi ya Sri Lanka kinachofahamika kwa jina la SLFP kinachoongozwa na rais wa zamani anayefahamika kwa jina la Maithripala Sirisena kimeamua kumpigia kura mgombea wa upinzani anayejulikana kwa jina la Dullas Alahapperuma. Aidha, chama hicho chenye viti 14 ndani ya muungano unaotawala katika bunge lenye viti 225 hapo awali kilikuwa kimeamua kujizuia kupiga kura. SLFP ilifanya uamuzi huo kufuatia ombi la waandamanaji, lakini haijabainika kwamba ni wabunge wangapi wangekubali uamuzi wa chama hicho. Vyombo vya habari vya ndani vya nchi hiyo viliripoti kwamba Sirisena alipewa nafasi ya spika ikiwa Alahapperuma aliyeungwa mkono na upinzani atashinda urais katika nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.